Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba, ambako tunaweza kufahamu kuhusiana na mambo mazuri yanayohusiana na urembo wa nyumba pamoja na mapambo mbalimbali ambayo unaweza ukapamba kwenye nyumba yako na yakaleta muonekano wa tofauti na kufanya nyumba yako ionekane ya kisasa na inayokwenda na wakati. Leo tuko nje kwenye nyumba yako. Unapojenga nyumba unakuwa na sehemu kubwa ya eneo lako kwa upande wa nje, na kama umebahatika kuwa na nyumba yenye eneo kubwa kwa nje, basi tunaangalia hapa ni vitu gani vya muhimu ambavyo unahitaji kuwa navyo kwenye eneo lako la nje na kufanya eneo hilo basi likaonekana sehemu nzuri kabisa ya kupumzika. Na kwenye kipindi cha leo tunazungumzia kuhusiana na aina mbalimbali za samani ambazo zinapatikana katika bustani au eneo lako la nje. Bustani au garden kwa lugha ya Kizungu ni mojawapo ya sehemu muhimu sana kwa maisha ya binadamu yoyote yule, kwani sote tunatambua mwanadamu wa kawaida ni lazima apate muda wa kupumzika na kufanya ubongo wake ufikiri vizuri. Pia hutumika kufanya mazungumzo ya kibiashara, ya kifamilia au kupata mlo wa pamoja. Bustani au garden hupatikana katika mazingira tofauti tofauti kama vile majumbani, hotelini, nyumba mbalimbali za wageni na pia katika baadhi ya sehemu za starehe. Sio tu maua na hewa safi ya kuvutia vinavyopatikana kwenye bustani hizo ndiyo vitu pekee, bali pia huongezewa ladha na aina mbalimbali za samani zinazopatikana katika bustani hizo. Samani hizo zikijumuisha aina mbalimbali za viti vya miguu miwili, mitatu, meza, viti vya kukalia, pia bila kusahau miamvuli. Vyote hivyo unaweza ukaviweka kwenye bustani yako. Tukianza na aina mbalimbali za viti vinavyopatikana katika bustani ni pamoja na samani zinazotokana na magome ya miti. Magome ya miti yanaweza kutoa samani za aina nyingi na zenye kuvutia zaidi, kwani hufanya viti hivyo kuonekana katika muonekano wa kiasili zaidi. Endapo utatumia kwenye bustani yako, itabadilisha kabisa muonekano na bustani yako itapendeza sana. Kitu kingine pia unaweza ukajengea kwenye bustani yako ni pagola au kijumba cha kupumzikia. Hiki ni maarufu sana kwenye maeneo ya kupumzika, sana sana kwenye mahoteli mbalimbali, na pia katika bustani yako ikiwemo huweka muonekano wa tofauti kabisa na itasaidia hata katika nyakati za jua pale ambapo unahitaji kukaa kwenye bustani yako lakini jua ni kali sana, unaweza ukatumia sehemu ya pagola kupumzika. Na katika sehemu ya pagola unaweza ukaweka viti mbalimbali ikiwa ni pamoja na sofa, unaweza ukaviweka katika eneo hilo, ukaweka mabenchi na ukaweka na viti vingine vingi ambavyo tunaendelea kuviona katika kipindi cha leo. Viti vingine unaweza ukaweka kwenye bustani yako ni viti vya plastiki. Hivi pia vinaweza kutumika kwenye bustani yako ambapo vinaweza kuwa katika miundo mbalimbali, yani vikawa vina miguu mitatu kama muundo wa stuli na vingine miguu minne kama tulivyovizoea. Hivi ni viti vya plastiki na sasa hivi vimeendelea kuboreshwa zaidi na vinakuja katika muonekano tofauti tofauti. Hivyo tu ni kuchagua wewe kiti gani cha plastiki ambacho unakipenda. Na faida kubwa ya viti vya plastiki ukiviweka kwenye bustani, haviathiriki na maji. Hivyo ni viti ambavyo hata mvua ikinyesha basi na bustani yako haukuweza kuizuia juu, basi haviwezi kuathirika na maji. Viti vya mbao. Viti hivi ni viti ambavyo vimetengenezwa kwa matirio ya mbao na vinakuwa katika muonekano tofauti tofauti kama vile viti vya mpando, ambapo kidogo kinakuwezesha kukaa kwa kujilaza, yani kwa kujiachia kidogo. Muundo wa rati zilizopangiliwa vizuri hufanya muundo wa kiti hiki kuvutia zaidi.
Samani zinazotokana na chuma. Baadhi ya viti na meza za chuma pia huongeza mwonekano tofauti katika garden au bustani yako, kwani unaweza ukavipaka rangi tofauti tofauti na kuvipa mwonekano mzuri zaidi tofauti na hapo awali ambapo vinakuwa havijapakwa rangi kabisa. Pia rangi hufanya samani hizo kutokuweza kushika kutu. Viti vingine ambavyo unaweza ukaweka kwenye bustani ni pamoja na bench. Unaweza ukatengeneza benchi za chuma, benchi za mbao. Kwenye benchi hizi pia unaweza ukaboresha pia ukaweka na godoro na likasukiwa vizuri na benchi lako likawa comfortable kabisa kukuwezesha wewe kukaa katika bustani yako. Siku hizi pia watu wamekuwa wakiongeza ubunifu zaidi kwa kuweza kutengeneza viti vinavyotokana na matairi. Ama kwa hakika huu ni ubunifu mkubwa, kwani matairi hayo hutengeneza samani za aina mbalimbali ambazo zina ubora na mvuto wa aina yake. Hivyo pia unaweza ukatumia samani hizi kupendezesha bustani yako. Ili kupata kivuli katika eneo la bustani, unaweza kutumia miamvuli. Hivi ni mojawapo ya kitu ambacho hupendezesha sana bustani au gadeni yako. Inasaidia kupunguza miale ya jua na pia huongeza mvuto wa aina yake pale inapokuwa kwenye bustani. Na sasa hivi kuna aina mbalimbali ya miamvuli ambayo imeboreshwa zaidi, mingine inakuwa kama ina tent hivi, mingine inakuwa miamvuli ambayo ni plain, lakini yote kwa yote inafanya eneo la bustani kuonekana la kisasa kabisa. Mwisho kabisa, viti na meza na mabenchi ambayo yanatengenezwa kwa zege ambayo yasiyoweza kuhamishika, hayo pia hupendeza sana na kuwa imara, kwani hukaa mahali pamoja na kutoweza kuhamahama kutokana na kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hivi ni baadhi ya viti ambavyo pia viko katika maeneo ya vyuo. Unaweza ukakuta kuna sehemu wanaita vimbweta. Haya ni maeneo ambayo watu wametengeneza kwa kutumia concrete au zege na yanadumu kwa muda mrefu, na yenyewe pia unaweza ukayaboresha kwa kuyatengenezea, ukaweka rangi kama ni nyumbani kwako, uka design vizuri, basi ukawa umepata sehemu ya kupumzika. Mtazamaji, hizi ni aina za viti na meza zinazoweza kutumika kwenye bustani. Cha kuzingatia ni kuchagua kitu bora kulingana na mahitaji yako na muonekano wa bustani yako unavyotaka iwe nzuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye Instagram andika East Africa TV, pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Na wewe uniambie kwenye bustani yako, we ni mpenzi wa kutumia kiti cha aina gani na kinakupa mapumziko ya aina gani ambayo wewe umekusudia kuyapata kwa kutumia hivyo viti unavyovitumia. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na Greenbat pamoja na UBB kwa ajili ya kudhibiti sauti na joto kutoka Import International Tanzania Limited. Hizi ni bidhaa bora kabisa za SCG kutoka Thailand. Na kwenye fahari ya nyumba tumeweza kujionea kuhusiana na viti vizuri kabisa kwa ajili ya kuweka kwenye bustani. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na tufahamu kuhusiana na aina ya rangi ambazo unatakiwa uweze kupaka ndani au nje kwenye jengo lako. Hii rangi imepakwa kila sehemu kuzunguka ukuta wa nje wa hili jengo, na kwa kweli imependeza. Maana nimezunguka nyumba nzima kuhakikisha kwamba nione muonekano wa urembo kama huu unaweza vipi ukapendezesha nyumba yako. Lakini pia tutaangalia ni rangi zipi ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya urembo kwenye nyumba. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia tupate kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la East Africa TV, na pia tembelea kwenye Instagram yangu andika basilisa_john.
Kote huko uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia kipindi hiki unaweza ukakiangalia kupitia YouTube ya EAST Africa TV, na pia unaweza ukatufuatilia pia na vipindi vingine vya nyuma. Na kutakia siku njema.